المنير الضمين من غير كد، رفع هذا ووضع هذا بلا حد. له المنة العظمى بأن جعلنا من خير عبده، فكنا أكرم السابقين الأولين بمزية محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وحملة شريعته الطاهرين الممجد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadhara tukufu ikiongozwa na mashehe wetu, walezi wetu, mashehe wengi wataja moja moja ni vigumu na nitarefusha muda, nitakuwa mchache wa adabu, lakini kwa kuchunga heshima tu, yupo shekhe wetu mlezi Ibn al-Waqti Sheikh Walid bin Sheikh Al-Hadi Umar, kaka yetu, shekhe wetu mlezi Sheikh Wesu, Imamu Sheikh Ali Manga, kaka yetu Sheikh Yusuf Kidago na mashekhe wengine. Ni amri imetoka nizungumze, na wakuzungumzwa sehemu kama hizi na maulidi kama haya si mwingine isipokuwa tuliyemkusanyikia mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni kiigizo, mtume ni nembo, mtume ndio wa kuigwa, mtume ndio wa kufuatwa. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikaa na mtume wakamtambua mtume, walikuwa na mtume na wakajifundisha kutoka kwa Mtume Muhammad. Ukisoma kuna baadhi ya watu ambao walikufa tu kwa ajili ya mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad. Qadhi Iyad ametaja katika Ashifa bi taarifi huquqi al-Mustafa, yule mwanamke mmoja aliyekwenda kwa mama Aisha. Jaat imra'atun ila Aisha radhiyallahu ta'ala anha faqalat laha ukshufi li qabra rasulillah sallallahu alayhi wasallam, fakashafat laha fabakat hatta matat. Alikuja kwa mama Aisha huyu mwanamke akamwambia, naomba nifungulie hiyo panzia ya juu ili nilione tu kaburi la Mtume Muhammad. Lilipofunguliwa ile panzia ya juu kama stara, huyu mama wa Kiansari akalia mpaka akafa hapo hapo kwenye kaburi. Abdullah ibn Zaid tunamjua, baada ya kupewa habari na yeye alikuwa katika mtende juu. Falamma ukhbira anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qad mata qala Allahumma adhhib basari hatta la ara ba'da habibi Muhammadin ahad. Pale pale yuko juu ya mtende, alipoambiwa mtume amekufa, akasema Mungu nakuomba macho yangu yaondoe niwe kipofu, nisimuone mtu yoyote baada ya Mtume Muhammad. Riwaya inasema fakufa basaru, pale pale akawa pofu. Hawa ni mifano ambao kwamba waliokuwa na taalluq na mahusiano na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, walikuwa na mapenzi ya dhati na Mtume. Tunamjua Zaid ibn Dathina, walipomtoa Makuraish kumtoa Maka wakampeleka nje ya haram, nje ya Maka, lengo la kumuua, kwa sababu Maka ni sehemu takatifu. Walipompeleka nje wakamwambiaje? Araaita law anna Muhammadan alana indana makanak yudrab unuquhu wa anta jalisun fi ahlik, unaonaje tumlete Muhammad sasa hivi sallallahu alaihi wasallam, tumkate shingo yako auawe, na wewe tukurudishe kwenu, tusikuue, tusikudhuru kivyovyote. Zaid ibn Dathina akasema, wallahi, hapa kwa Mwenyezi Mungu, la arda an Tusiba Muhammadun fi makanihi, an tusiba Muhammadun fi makanihi shaukatun wa anni jalisun fi ahli. Mimi siwezi kuridhia Muhammad huko alipo achomwe na mwiba, na mimi nipo hapa nimestarehe au nipo nyumbani kwangu. Abu Sufyan bin Harb akasema maneno maarufu, ma raaitu ahadan minan nasi yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammad. Sijawahi kuona watu wanaompenda watu kama watu wa maswahaba, watu wa mtume wanavyompenda mtume wao.
Asaliwe Mtume Muhammad. Allahumma salli wa
Hii ndio namna waliokuwa nayo maswahaba kwa Mtume Muhammad, wafuasi wake, na ndio hivyo walivyokuwa wakiishi na Mtume Muhammad, na ndio namna hii hii mtume alikuwa akiwalea, na ndiyo mahaba. Ukisema mahaba, maana yake ni mapenzi, lakini mapenzi waliosema wanawazuoni maana yake sio mapenzi ya mdomoni. Ima mapenzi dawamu dhikri almahbub, ni mapenzi uwe wewe kazi yako kumtaja mtume, kumswalia Mtume Muhammad mara kwa mara, haya ndio mapenzi. Au kama walivyosema mapenzi maana yake muwafaqatul mahbubi fil mashhadi wal maghib, uambatane na Mtume Muhammad katika maneno yako ya ukweli, vitendo vyako vya ukweli, usikilize jambo lililokuwa la halali, mdomo wako uzungumze ukweli, ukikamata ukamate cha halali, ukitembea unapoenda uhakikishe uko unapokwenda mguu wako usende kumdhuru mtu yoyote. Haya ndio mapenzi, na hii ndio maana asilia ya waliosema kwamba ni mapenzi. Tukija kwenye hadhara za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana yake tunatoka na madani na mapenzi, nguvu, pawa ya kumpenda Mtume. Ikiwa kama tunakuja kwenye hadhara kama hizi alafu hatuna athari yoyote tukitoka hapa, tunarudi kule kule kwenye mabaya, hakuna ule muamala, hakuna ule muonekano wa mabadiliko yoyote kama wewe una mapenzi ya Mtume Muhammad, bado umefeli na mapenzi bado hayajarasi, bado hayajathibiti katika moyo wako, yatakuwa mapenzi ya mdomoni. Wazazi wetu walikuwa na mapenzi bila shaka, hata mapenzi yao yalikuwa dhihiri kwenye midomo yao. Alikuwa mama anamchukua mtoto wake anamnyonyesha, kumwambia kwake anamswalia Mtume Muhammad. Ndio alikuwa hivyo, mtoto analia, mama huko anamnyonyesha, huko anamswalia Mtume. Walikuwa wakikutana wazazi wetu, mashehe waliopita, mtu anakutana na mwenzake, anampa mkono mwenzake, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaykum wa rahmatullahi, wa alaykum salam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, anamswalia Mtume Muhammad. Na ndio leo imekuja ma min muslimaini yaltaqiyani fayusafihu ahaduhuma al-akhar thumma yusalli ala an-nabi illa lam yabraha illa ghufirat lahuma dhunubuhuma. Hakuna watu wawili wanaokutana wakasalimiana alafu wakamswalia Nabii Muhammad isipokuwa wanasamehewa madhambi yao. Yalikuwa hivi namna ya mapenzi yao, lakini sasa hivi imekuwa mapenzi ya mdomoni, haya hatuna, aibu hatuna. Aibu maana yake tabia chafu. Mpenzi wa mtume huyo huyo hana mahusiano na mtume kwenye dhati ya moyo wake. Mpenzi wa mtume huyo huyo nyumba yake ukiangalia ndani kwenye nyumba yake hakuna mahusiano na Mtume Muhammad. Mpenzi wa mtume haswali, mpenzi wa mtume familia yake haiswali, mpenzi wa mtume watoto wake hawaswali, mpenzi wa Mtume Muhammad huyo huyo anabeti, mpenzi wa Mtume Muhammad huyo huyo dhalim, tapeli, mpenzi wa Mtume Muhammad huyo huyo mzinzi, mpenzi wa Mtume Muhammad huyo huyo anashindwa kujua namna ya kuishi na jirani yake. Mapenzi ya mtume yanakuwa mdomoni, ndio maana hayana athari, na ndio maana mapenzi ya mtume yanakuwa hayadhihiri. Yale mapenzi muda mwingine sababu ya wale watu kujua wewe una mapenzi, taaluki yako na mahusiano yako na wale watu. Muda mwingine haya mapenzi mtu anabadilika kwa sababu ya mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini akiona wewe una mapenzi ya dhati, mapenzi unayo ya mtume, tunahudhuria kwenye hadhara za mtume, tunamsifu mtume, halafu wewe kesho unaonekana sehemu ambazo kwamba hazitakiwi kuonekana.
Sallu ala nabi sallallahu alaihi,
Yule anayekuona wewe anasema wewe mpenzi wa mtume, vitendo viko wapi? Tubadilike na maneno yanatuambia mashehe zetu, basi hamna nyingine. Bila hivyo hatuwezi tukawa na mapenzi ya dhati, itakuwa tunaimba. Tunampenda mtume kwa sifa, bila shaka. Haditha anil haraj, kumpenda mtume ukamwimbia ukamsifia kwa shairi ukapiga twari, unampenda. Kutoka nyumbani kwako umeoga, umevaa kanzu nzuri, umevaa dera nzuri, umevaa kofia nzuri, ukaja kwenye hadhara ya mtume umepiga mswaki, unanukia, mapenzi ya mtume bila shaka. Lakini mapenzi yanaongezeka kwa vitendo vyako.
Mapenzi hayatakiwi kuishia hapa. Mapenzi yanaongezeka kutokana na yale matendo utakayokuwa unayafanya wewe, hasa kwa zama zetu. Zama zetu kabisa ni muda ambao kwamba ndio alosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ibadatun fil harji kahijratin ilayya. Ndio maana alisema Mtume, utafika wakati ibada, mtu anafanya ibada, kuna vishawishi kibao pembeni, kuna vishawishi vingi pembeni, lakini kule kufanya kwake kalqabidhi ala aljamr. Riwaya nyingine inakuja hivyo, kalqabidhi ala aljamri, kama mtu aliyeshika kaa la moto anafanya ibada, kuna vishawishi, kuna simu, kuna wizi, kuna utapeli, kuna sehemu za kudanga, kuna sehemu za marusha roho, kuna sehemu za taarabu, lakini anajilazimisha ile ibada. Mtume akasema malipo yake asabru fihinna, malipo ya subira wakati huo mtu anafanya ibada mithlu ajri 50 rajula, mfano wa malipo ya mtu 50, watu 50. Yani unapofanya ibada kwa wakati huu, kama vile maana yake ukiswali swala ya duha au ukiswali kablia au ukimswalia Mtume Muhammad sawa sawa, umemtwalia mara 50, moja kwa 50. Kablia ukiswali kwa 50, ya'maluna mithla amali, watu 50 mfano wake kama vile wanafanya pamoja na yeye. Ndio wakati wetu, wakati wa fitna. Una pesa yako unafanya kitu chochote, tena hata una pesa una uwezo wa kufanya jambo lolote, una uwezo wa kufanya jambo lolote, lakini kinachokuzuia ni imani yako, kwa sababu ulimwengu umechafuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahifadhi nyoyo zetu, na Mwenyezi Mungu ajalie mapenzi ya uhakika kwenye majumba yetu. Mwenyezi Mungu atie nuru majumba yetu, na ajalie haya mapenzi ya Mtume na hizi sifa za Mtume na hizi shiri kasida tunazoimba ni sababu ya mapenzi.